Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wakati ninamwaga Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na Februari 22 wakati tunaadhimisha miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Baba Askofu Severini Niwemugizi, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa miongoni mwetu na alituheshimisha kuwa mgeni rasmi. Lakini kwenye maadhimisho hayo alinielekeza kufanyia kazi ushirika kati ya serikali na taasisi zetu za dini kwenye utoaji huduma kwa wananchi ikiwemo sekta ya afya. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, serikali kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumefanyia kazi jambo hili. Mimi mwenyewe nimekutana na chama cha madaktari wa Kristu Tanzania, tukakutana na Christian Social Service Commission pamoja na wataalamu wa ndani ya serikali kuangalia namna bora ya kutatua zile kero ambazo zimekuwa zikileta changamoto katika utekelezaji wa partnership kati ya serikali na hizi hospitali za dini. Ninayo furaha Baba Askofu Mkuu pamoja na viongozi wetu kuwajulisha kwamba mpaka hivi sasa tumefikia hatua nzuri. Tumekubaliana kwamba tutoke kwenye mgao kwenye hospitali za wilaya. Hospitali za dini tulikuwa tunapeleka 20% ya fedha ambayo inakuja kwenye kutoa huduma ngazi ya halmashauri, lakini sasa hivi kwenye mwaka huu wa fedha tumekubaliana kwamba itoke 20% iende 40%, kwa maana hospitali za dini zipate 40% na hospitali za serikali zipate 60%. Kwa tumepiga hatua, na hii ilitokana na wakati tunaadhimisha miaka 25 ya uaskofu wa Mhashamu Baba Askofu Severini Niwemugizi, Mheshimiwa Rais alituagiza tulifanyie jambo hili kazi. Lakini vile vile kwenye mwaka wa fedha unaokuja tutaweka kanuni ya kutengeneza formula ya kusimamia kisheria mgawanyo huu ili uwe sustainable. Lakini vile vile fedha ilikuwa ikitoka hazina inaenda kwenye halmashauri, alafu halmashauri ndio inafanya arrangement kwenda kwenye hospitali zetu za dini. Tutafanya arrangement ambapo hela itakuwa inatoka hazina moja kwa moja inaenda kwenye hospitali ya dini. Lakini vile vile kwenye mikataba, halmashauri zilikuwa zinasita kurenew mikataba na FBOs zetu. Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri tuziache ziweze ku extend mikataba hii kulingana na makubaliano na nature ya eneo husika na uhitaji, na jambo hili tutalisimamia kwa sababu serikali inatambua mchango mkubwa wa taasisi za dini katika kusaidia maendeleo. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, wakati naongea nilikuwa naangalia simu na nini. Mheshimiwa Rais ilimpendeza wakati wa salamu aweze kuwasalimia viongozi wetu wa dini. Sasa sijui ni network hapa, ninajaribu kumuona kama naweza nikampata kwenye line ili aweze kutoa salamu zake, lakini wakati nakuja hapa nilimwaga na alifurahi sana. Alifurahi sana, anawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kuunga mkono serikali anayoiongoza, na mimi kwa niaba yake niwaombe sana muendelee kumpa ushirikiano kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wetu. Anathamini na anatambua mchango mkubwa wa viongozi wetu wa dini, analipa ushirikiano kanisa letu. Kwa hiyo tuendelee kuwa naye, tuendelee kumuunga mkono ili aweze kuendelea kuiongoza taifa letu.
Wakati tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 pale Ngara, baada ya kuwa nimezungumza pale mbele ya Mheshimiwa Rais, ninapenda kukushukuru wewe binafsi kwa sababu baada ya kukuagiza wewe, baada ya siku tatu walifika tume kutoka TAMISEMI Kufuatilia yale ambayo nilikuwa nimemwomba Mheshimiwa Rais, na kazi imefanyika vizuri, na kwa kweli napenda kukushukuru kwa matokeo, kwa sababu hatimaye ninajua kinachofuata, ardhi ile niliyokuwa nimemwomba Mheshimiwa Rais anirudishie inarudi kwako, lakini ni kwa sababu pia wewe umesimamia hiyo shughuli ifanyike na ikamilike.
Ndio. Asante sana. Asante. Asante.
Ninashukuru kabisa kabisa kwa dhati, na tunapenda kupokea salamu hizo za Mheshimiwa Rais. Kwa kweli najua Mheshimiwa Rais ni rafiki yetu, anatupenda na ninajua kabisa anavyofuatilia masuala mbalimbali ambayo yalikuwa ni kero kwa kanisa, na wenzangu waliopo hapa wajue kabisa kwamba Mheshimiwa Rais anafuatilia sana masuala yanayohusu masuala ya ardhi, lakini masuala ya mahospitali haya, na wewe kama ulivyotueleza hapa, tunaishukuru sana serikali kwa ushirikiano huo, na tunaomba hilo neno ulilolitoa basi ulisimamia liweze kufanikiwa kabisa.
Asante.
Baba, asante sana.
Asante sana baba, asante. Asante.